Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani limesema kuwa endapo askari wa usalama barabarani ataenda kinyume cha maadili ikiwemo kuchukua rushwa, atachukuliwa hatua kali za kinidhamu. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Mohamed Mpinga amesema kitendo cha askari wa usalama barabarani kuonekana katika mitandao ya kijamii akichukua rushwa ni ukiukwaji wa maadili ya mtumishi wa umma. Taarifa ya Damas Kamala inasomwa hapa studio.
Kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Mohamed Mpinga akifika katika chumba cha mkutano kuzungumza na vyombo vya habari. Kubwa hapa ni askari wenye namba F785 kuonekana katika mitandao akipokea rushwa.
Kwa matendo haya, kama mnavyojua, askari huyu mwenye namba F785 Corporal Anthony Temu wa kituo cha polisi Kabuku amefukuzwa kazi kisha kukabidhiwa kwa TAKUKURU kwa hatua za kufikishwa mahakamani. Hatua kama hizi zitaendelea kuchukuliwa kwa askari wengine wenye tabia kama hizi.
Mbali na hilo, Kamanda Mpinga amesema kuwa askari wengine 46 wamechukuliwa hatua za kinidhamu kwa tuhuma za kufuta picha za watuhumiwa ambao walikuwa wakiendesha kwa mwendo kasi katika maeneo wanayotakiwa kwenda taratibu.
Na katika ufuatiliaji wa matumizi ya hizi tochi tumegundua mapungufu kadhaa ambayo askari walikuwa wakiyafanya, ikiwa ni pamoja ya kutokuadhibu madereva ambao wanawakamata. Lakini kumekuwa na tabia vile vile ambayo tumegundua ya kufuta baadhi ya picha ambazo wanazipiga kwa magari ambayo yanazidisha mwendo. Lakini vile vile hatua wanazochukua za kisheria hazilingani na idadi ya mabasi ambayo wanayakamata kwa mwendo kasi.
Kufuatia matukio hayo, Kamanda Mpinga amewataka wananchi kutoa ushirikiano zaidi kwa kikosi cha usalama barabarani ili kuhakikisha usalama unakuwepo kwa raia.